Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Vit Alikamu kwamba ni Clatous Chota Chama.
Yeah. Chama.
Ni kama Nabi anajaribu kuona namna gani anaweza kutumia I mean, mradhi ni
Gamondi.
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 Yeah.
Wote Yanga tu hao.
Yeah. Umo umo.
Wote wananchi.
Watu wananchi tu hao. Gamondi anajaribu kuona ampe jukumu ambalo awali alikuwa amemkabidhi Stephane Aziz Ki. Ki alimpisha, si ndio? Alitoka afu Chama kaingia. Je, Chama anaweza kucheza kwenye role ambayo Aziz Ki ambayo amekuwa aki play kwenye klabu ya Yanga?
Anacheza. Chama anacheza. Ni wachezaji tofauti, lakini Chama anaweza kufanya kazi ambayo anaifanya Aziz Ki.
Yeah.
Kwenye volume ya kutengeneza nafasi. Kwenye volume ya kufunga, hiyo ni another story. Leo Aziz Ki ameondoka ama amemaliza mechi akiwa na magoli mawili brace. Lakini nitakuwa ni mtu ambaye sina akili kama nikithubutu kusema kwamba Chama hana uwezo wa kucheza nafasi ya namba 10. Nitakuwa sina akili.
Utakuwa hauko sawa.
Nitakuwa sipo sawa.
Kichwa chako kitakuwa
Kitakuwa kina vitu vingine.
tukuchambue, chambue zaidi.
Lakini kwa namna Clatous Chota Chama alivyokuwa na operate Simba, alikuwa anacheza wide pembeni, lakini ilikuwa sio nafasi yake, ama hata kama ilikuwa nafasi sio majukumu yake kwenye mechi.
Oh, yeah. Okay.
Chama anaweza kaa pembeni wakati labda timu inamiliki mpira kwenye build up, lakini as soon as timu imefika katika eneo la kutengeneza nafasi, Chama lazima utamuona karibu na box kwenye channel moja hapo, aidha katikati kabisa au nyuma ya striker au pembeni kidogo. Maana yake pale ndo anakuwa na options nyingi. Anaweza akapiga cross kuingia ndani, anaweza akapiga shoot ambayo likaenda moja kwa moja on goal, anaweza akaamua kulob. Na mara nyingi Chama assist zake nyingi tulikuwa tunashuhudia ndani ya box au nje kidogo ya box.
Yeah.
Sasa utofauti wake na Aziz Ki nadhani ni tempo ambao wote ambao wanaweza wakacheza football. Aziz Ki ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye high tempo football. Clatous Chota Chama anaweza akafanya hivyo labda kwenye moves tatu. Nadhani because natural tu Chama alivyotengenezwa ama alivyoumbwa hana kasi. Mara nyingi ukimwona amebust ama amekimbia kwa muda mrefu, hawezi kufanya hivyo mara kadhaa kwenye mchezo. Akifanya mara tatu, mara nne, final. Aziz anaweza akafanya hivyo zaidi ya mara tatu au mara nne. Kwa hiyo itakuwa ina affect tempo ya Young Africans ya kushambulia, especially kwenye eneo la mwisho. Sasa hii inahitaji muda ya getting used to kwa wale wachezaji, kwa sababu you expect wachezaji ambao wamecheza na Aziz Ki msimu mzima, wakina Clement Mzize, wakina Pacome Zouzoua, wakina Max Nzengeli, wana cohesion, wana chemistry. Kwa hiyo they know kwamba Aziz Ki hapa akipata mpira ananipigia pasi hapa kwa pace hapa, mimi niwe hapa nitaupokea mpira.
Yeah.
Kwa hiyo inahitaji muda kuadjust na tempo ya Chama ambaye it's very slow, lakini atakuwa pasi ya uhakika.
Yeah.
Yaani Chama anaweza akachelewa, upo kwenye msitu wa defenders wanakukaba, lakini ukipata tu space Chama amekuwekea. Aziz Ki ni mtu ambaye anaweza akafanya one touches na mchezaji mwenzake, mwisho wa siku end goal ni ile ile. Goli lipatikane, timu ipate ushindi.
Yeah.
Utofauti wa wachezaji namna wanavyo operate huenda ukazua maswali, na baadhi ya watu maybe wakathubutu kusema kwamba Aziz Ki ni bora kuliko Chama, lakini kwa mtu ambaye unafuatilia mpira, unautazama mpira kwa jicho la kimpira, sio jicho la kishabiki, kama wachezaji wa Young Africans, kwa sababu so far tunazungumza wamecheza na Chama michezo ya kiushindani haijafika minne.
Sure.
Yaani nazungumzia ule mchezo wa kwanza ambao alicheza na Augsburg, mchezo wa pili dhidi ya TX Galaxy na huu hapa dhidi ya Kaizer Chiefs ambao ameingia kama substitute.
Yeah.
Wanahitaji maybe games 10, wanahitaji maybe labda training sessions 10 and plus ili kumzoea Chama na kumjua Chama wacheze naye.
Oh yeah.
Lakini kwa ule utatu ambao nauona upo Young Africans, sidhani kama kuna tatizo kama Chama akiwa na replace Aziz Ki, especially kwenye games ambazo labda Aziz Ki ameanza afu Chama anaingia. Kwanza wote ndo swali jingine kama inawezekana,
Ndo hapo nitakwenda kwa namna ambavyo tunaipata picha ya Yanga kwenye michezo mitatu waliocheza.
Yeah.
Tunapata jibu la moja kwa moja kwamba ni ngumu kuwatumia wachezaji hao watatu kwa pamoja kwenye mechi moja, yani wakaanza,
especially kwa ukitazama pia
au itategemea na opponent.
Yeah.
sio opponent. Nadhani kwa hii michezo mitatu ambayo tumeiona, Young Africans last season walikuwa na press, lakini msimu huu ama kwa hizi mechi kadhaa ambazo tumeziona wana press more. Ku press more maana yake you need more energy.
Na hiyo more energy inatoka wapi? Kwa wachezaji kama kina Max, wachezaji kama kina Stephane Aziz Ki, Mzize pia
Mzize.
Na Duke na Mudathir.
anakuja na hiyo energy, Duke Abuya anakuja na hiyo energy.
Yeah.
Kwa hiyo unahitaji wachezaji 10 ambao ni infield players ambao wana energy ya kufanya hiyo pressing, kucommit kwa press wapinzani wafanye mistakes, Young Africans wachukue mpira wawafunge kutokana na zile transitions. Kuwa na Chama, kuwa na Stephane Aziz Ki kwenye mchezo mmoja, huenda hiyo pressing itabadilika. Kuna baadhi ya michezo you can use them. Kuna michezo ya domestic ambayo inaweza ikawatumia wote na Yanga wakashinda tu vizuri. Lakini kwa ile michezo competitive, labda sio umekutana sijui na Al Ahly, labda sio umekutana sijui na Mamelodi Sundowns, itakuwa ni ngumu kuona coach anaamua kuwatumia wote katika nyakati moja.
Yeah.
Maybe ataamua kuwa na system ambayo itakuwa na watu wengi zaidi ambao wanajilinda, labda kwenye eneo la midfield Khalid Aucho maybe acheze na Aziz Andabwile, kwa sababu wote wapo defensive minded, japokuwa tunazungumza Khalid anaweza akapiga offensive passes, lakini kwa asilimia kubwa Khalid yupo defensive minded, ndio maana anamuita tanker. Ana nguvu, anafika kwenye tackles, anafika kwenye position ambayo ni sahihi.
Yeah.
Aziz kwa ambao amemtazama akiwa Mbeya City, akiwa Singida, ni mtu pia ambaye yupo defensive minded, labda atacommit kufanya hivyo, lakini hapo tayari atakuwa ameathiri contribution ya watu ambao wanatakiwa washambulie. Kwa hiyo ile system ili icheze vizuri kwenye mchezo wa kiushindani, Chama na Aziz Ki hawapaswi kucheza pamoja, lakini kuna baadhi ya michezo haitakuwa crime. Yanga anaweza wakashinda vizuri tu pamoja na uwepo wa wachezaji wawili kwenye mchezo mmoja.
Mashaka yangu ni kwamba watu wameweka pesa alafu mmoja akawa anawasha kama hivyo Aziz Ki, alafu Chama na bahati nzuri kwa leo amegongesha mwamba. Uchambuzi unakuwa umetulia. Ilikuwa inaenda ile.
Kwenye kupanda umiza nilichokuwa na
Huko sisi tumeshuhudia. Tunawafahamu sisi watu wa mpira.
Kwani tupa wote lazima wawe ni first 11? Unaweza kuwa squad players, role players,
Si.
yeah.
Sasa shida wote ni first team quality, ndio
Inaweza.
first team quality.
shida.
Of course.
Wote ni first team quality.
Hakuna ambaye anaweza akacheza role ya kuwa kwenye squad. Yani
Yaani kwenye masikio na fikra za mashabiki wale wote ni status. Yaani kwenye fikra zao, ila kwenye mipango ya mwalimu nafikiri lazima watagawana dakika, ama
Yes.
Yeah, of course.
mmoja anaweza akacheza dakika nyingi kuliko mwingine. Na Kampista amegusia swali zuri sana. Obviously sitaki kurudi nyuma, lakini kwangu mimi kwenye fikra zangu siku zote ninamuona Stefan kama mtu ambaye anaweza kucheza winga pembeni, lakini yuko comfortable zaidi ama ni bora zaidi akicheza katikati. Wakati Chama ni mtu ambaye anaweza kucheza katikati lakini bora zaidi akicheza pembeni. Is somebody ambaye anapenda sana kucheza, anapenda sana kumchukua defender ama fullback 1v1. Hapo ndipo utamuona Chama kama master kwenye kucreate. Anapenda kulitazama goli katika engo ya tofauti, katika sijui nisemaje, kuweka hii katika usawa bora, lakini anapenda sana kwenda 1v1 dhidi ya fullback, lakini pia kucreate from hapo. Lakini Stephane ni mtu ambaye yuko comfortable kureceive mpira hata kama goli liko nyuma yake, ila Chama anapenda sana kulitazama goli, kuwa na creativity kubwa.
No.
Mzize ni mchezaji ambaye kwa maana ya skill, ufundi anao, anaweza kukimbia, anaweza kupiga chenga, anaweza kuachia moja.
Yeah.
Kwenye kumalizia nafasi kwa goli ndio kidogo kuna changamoto. Kwa hiyo ukimwangalia Mzize namna ambavyo anapata chemistry na wachezaji wenzake kina Aziz Ki, Duke Abuya, it's marvelous or fantastic. Anacheza mpira ambao ni mwalimu anauhitaji, lakini plus timu yenyewe anayocheza nayo inamfanya kuendelea kuwa vizuri na mwalimu kumpa matumaini, kwa sababu anachojaribu kwa wenzake wanakipokea vizuri. Amepress mchezaji kachachawa, kaachia mali kwa Dube. Dube one touch football kwa Duke Abuya, Duke Abuya one touch football ameweka kwa Aziz Ki, na Aziz Ki alichokifanya ni kuthibitisha tu ile ile law of motion ya kwanza ambayo inasema a body at rest au in uniform motion will remain in uniform motion until an external force act upon.
Ehe. Ehe.
Yani kwamba chombo kikiwa kwenye mwendo huu kinaelekea huku, basi kitabaki kwenye mwendo huo mpaka nguvu ya ziada itakapokizuia chombo hicho.
Ehe. Huku.
Kwa hiyo mtu ambaye alipiga pasi Duke Abuya alishaona kwamba wachezaji wa Kaizer Chiefs motion yao wanaenda golini kwao. Wachezaji wawili defenders wanakwenda golini kwao. Yeye alichokifanya aka apply science, akapiga mpira nyuma yao.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa hawana msaada tena, kwa sababu motion yao ni kule mpaka kitu cha kuwazuia kitakapotokea. Sasa ni nyavu au ni mwamba, watachagua, au golikipa.
Au golikipa.
Lakini at the same time Aziz Ki ana apply very basic skill of striking.
Sure. Sure.
Skill namba moja, sisi walimu tunaambiwa kabisa, peleka mpira eneo ambalo kipa anatoka.
Unahamisha, unamhamisha.
Yani hiyo ni very basic. Katoto kama miaka unafundishwa peleka mpira eneo ambalo golikipa anatoka, kwa sababu utaturn golikipa, lakini there's no uwezo wa kuturn upande tofauti kabisa.
Simple.
Yani kama wewe unalalia kulia kwa kasi alafu ile mali inapigwa kushoto, uwezo wa wewe kutoka kulia kuja kushoto ni mdogo, ni almost zero kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio maana unakuta mtu yoyote ambaye anafanikiwa kupiga eneo ambalo golikipa anatoka ni goli, ni sawasawa na 4 gawa kwa 4. Utakata ukatavyo, lakini mwisho ni 0. Yani hakuna namna. Ukikata kwa 2 2, ukikata kwa 4.